Karibu tena siku ya leo katika uchambuzi wa Biblia. Mimi hapa naitwa Nixon Baraza. Endapo utakuwa na swali ama ubishi katika lolote nitakalosema, tafadhali niandikie katika comment section. Nitafurahi sana ukinikosoa. Ulimwengu mzima tunamwabudu na kumuomba Mungu mmoja aliye juu. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba duniani tunazo dini zaidi ya 10,000 na zote ni za kumsifu Mungu pekee. Katika dini hizi zaidi ya 10,000, asilimia 84 zinafuata mfumo Kristo. Hii ni sawa na kusema kwamba Biblia ndio kitabu kikubwa cha dini kwa kuwa kinatumika na halaiki kubwa ya watu. Samahani sana endapo nitakuudhi kwa njia yoyote kwa uchambuzi wa simulizi hii. Lakini pia najua unatamani kuvijua vifungu vinavyokataana katika Biblia. Ndio maana hadi sasa bado uko makini kunisikiliza. Kwanza kabisa tuanze na imani ya siku ya Sabato. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8, Mungu anasema, usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo usifanye kazi wewe wala wanao. Ukiendelea kusoma kitabu hiki kwa undani utagundua kwamba kinatuonya dhidi ya kufanya shughuli zozote siku ya Sabato, kwa kuwa ni siku ya mapumziko kwa siku sita za uchovu. Lakini katika Biblia hiyo pia kuna kitabu cha Warumi 14 mstari wa 5. Mungu anasema, mtu mmoja anaitukuza siku fulani kwa kuwa bora kuliko nyingine, lakini mwingine anaona kuwa siku zote ni sawa. Hivyo basi kila mmoja awe na uhakika na kufanya anachoamini. Kufikia hapo utagundua kuwa kitabu cha Warumi 14 mstari wa 5 kinatupa ruhusa ya kufanya chochote tunachotaka siku ya Sabato, wakati kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 kinatuamuru kutofanya kazi ya aina yoyote siku ya Sabato. Jambo la pili linalokanganya Wakristo katika Biblia ni kuhusu kuonana na Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 30 kimeandikwa, kwa hiyo Yakobo akapaita mahali pale Penieli, akasema, nimemwona Mungu uso kwa uso na bado maisha yangu yameokoka. Kulingana na kifungu hiki ni kwamba kuna uwezekano wa Mungu kuonana na mwanadamu uso kwa uso. Lakini kitabu cha Yohana 1 mstari wa 18 kinapinga kuonana na Mungu uso kwa uso kwa kusema, hakuna mtu yoyote aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote, ila ni Mungu Mwana pekee aliye kifuani mwa Baba ndiye aliyedhihirisha. Kwa hiyo kati ya kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 30 na kitabu cha Yohana 1 mstari wa 18, wewe unafuatiliza kipi mtazamaji? Kumbuka nitahisi vyema zaidi endapo utanikosoa katika comment section, maana yawezekana Biblia hili nalisoma nikiwa gizani. Jambo la tatu tunalopaswa kuzungumzia ni tohara. Hebu uchukulia mimi na wewe hatufahamu endapo kumpasha tohara mtoto wa kiume ni dhambi au la. Halafu pengine wewe ufungue kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 10. Mungu anasema, hili ni agano langu mimi na wewe pamoja na wazao wako baada yako, agano mtakaloshika. Basi kila mwanamume miongoni mwenu atatahiriwa. Mtazamaji, ukiachia hapo kulisoma Biblia utaamini kwamba Mungu anaruhusu kutahiriwa kwa watoto wa kiume. Upande wa pili, mimi mwenye swali kama lako nifungue kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 2. Maandiko yanasema, nisikilizeni mimi Paulo, nawaambieni kwamba kama mtakubali kutahiriwa, basi Kristo hatawafaidi na chochote. Mtazamaji, kumbuka najifunza kwa kufanya makosa kila wakati. Nahitaji unikosoe ili nijifunze. Niandikie vitabu vingine unavyohisi vinagongana katika Biblia. Na hadi hapo naitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao. Kwa heri.